Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Prophet Nyundo, Jicho la Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye nipo Tanzania. Na nimekuja kwenu wa Tanzania walio na dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo na wasio na dini. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Nimekuja na swali ambalo litagusa eneo la ninyi Waislamu. Naomba niulize swali hili. Misikiti ni nyumba ya Mungu. Misikiti ni nyumba ya Mungu. Nilikuwa na swali hili. Leo Gwajima amefungiwa makanisa 2000 na pointi. Amefungiwa makanisa 2000 na pointi Gwajima. Nilikuwa nalirudisha swali hili kwa Waislamu, au kwa mfano Waislamu misikiti 2000 ingekuwa imefungwa Tanzania, au ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, hivi ingekuwaje? Misikiti ingekuwa imefungwa misikiti 2000 na pointi, hivi tuna Waislamu, naomba majibu, ingekuwaje? Wakristo ingekuwaje? Wenye dini na wasio na dini ingekuwaje? Ingekuwaje? Ni swali ambalo niko madhabahuni pa Mungu muda huu na majira haya, likawa linanijia. Roho wa Bwana kaniambia wa kinabii nizungumze kupitia habari ya kama swali nililete kwenye mitandao ya kijamii, tujadili pamoja. Ingekuwa ni Waislamu ndio misikiti imefungwa, misikiti imefungwa elfu na point, 2000 na point, ingekuwaje? Unaona ingekaeje? Lakini nataka tulichambue hili jambo. Lingekaeje? Lingekuwa na sura gani? Linge kwa sababu ni vitu vinavyoumiza. Nimeangalia namna ambavyo washirika wa Kristo ambavyo wanateseka kwenye nchi yao, lakini wanateseka, wako barabarani, wanahangaika, na vyombo tulivyoviamini ni vyombo vya dola, ndivyo wanawatesa na kuwasumbua. Hii kweli, Mungu tusaidie. Mungu atusaidie. Lakini niseme kama ingekuwa ni misikiti, swali langu, ingekuwa ni misikiti imefungwa zaidi ya 2000 ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ingekuwaje? Ingekuweje? Yaani unaona, unavuta picha gani? Au unaona mtazamo gani? Au unaona kitu gani? Au yani hivyo, nataka kujua mawazo yako. Ingekuwa sisi wa Kristo leo ufufuo na uzima ndio wanateseka hao, kanisa la Gwajima leo wametoka kwa Gwajima, kesho watakuja kwako. Lakini leo unaona kwamba sasa mimi nikisema wanaweza kaja kafunga, na ujue kwamba wanasema ukiona mwenzako ananyolewa, zako tia maji au ziandae kwa ajili ya unaponyolewa usiumie. Sasa leo Gwajima ndio anateseka. Gwajima ndio anateseka. Na kama anateseka, kanisa la ufufuo linateseka, kanisa la Mungu linateseka. Sasa tukisema tunyamaze, je ni dawa? Tukasema tuwe tunaumia kwa chini chini, je ni dawa? Lakini hebu tulitafakari wa Kristo na Waislamu jambo hili, tulitafakari.